Yes, karibu tena katika kilinge cha kimichezo tukaipata ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, kama unavyojua bwana, siku ya jana hapa Tanzania kulikuwa ni sikukuu ya mpira wa miguu Tanzania, ni kana maana kila shabiki alikuwa akienda kutazama katika mchezo huo wa watani wa jadi kati ya Simba na Young Africans ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Miamba hiyo bwana iliumana kweli kweli na kufanikiwa kutoka sare ya goli 1-1 kwa Simba kuanza kupata bao kupitia kwa Augustino Okrah, lakini pia Young Africans kuchomoa bao hilo kupitia kwa Stephane Aziz Ki kipindi cha kwanza tu, lakini cha pili kikaisha kwa kutokuwa na bao lolote. Kuna matukio mengi sana yalitokea katika mchezo wa jana na watu wengi yaliwavutia, lakini pia akaacha maswali mengi kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea katika mchezo huo. Ni mchezo mkubwa ambao umetawaliwa na mambo mengi sana na kila mtu bwana anahusisha na imani mbalimbali. Jana bwana, kuna tukio lilikuwa linasambaa katika mitandao ya kijamii na hii leo bwana limeendelea kusambaa kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Nikiwa na maana tukio hili lilikuwa linamhusisha golikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sio mwingine ni Aishi Salum Manula. Kuna tukio alikuwa anaonekana bwana wakati anaendelea katika harakati zake za kuendelea kuiokoa Simba kuhakikisha wanapata matokeo. Wakati anaingia tu katika kipindi cha pili alikuwa akirusha taulo, lakini pia kuna kitu kama alikuwa anaonekana kama alikuwa amekiweka na kuna mtu alikuwa akimfuatilia kwa kumrekodi kwa kamera ambayo alikuwa anaonekana yupo juu ya jukwaa la mashabiki. Na tukio hilo bwana, watu wakaacha maswali, ni kitu gani ambacho Aishi Salum Manula amekiweka katika lango lake? Lakini pia kama unavyojua bwana, waungwana ukifanya jambo bwana lazima wahusishe na imani fulani za kishirikina. Kitu kama hiki kuna watu baadhi wakawa wanahusisha na imani za kishirikina. Lakini pia leo bwana, muda mfupi uliopita nimepita katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Young Africans, ama unaweza kumuita aliyekuwa msemaji wa Young Africans, mhamasishaji Haji Sunday Manara. Huyu bwana kuna jambo kaandika kupitia hiyo clip ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa kiasi unaweza kusema hili jambo ambalo ameandika huenda linamkingia kifua Aishi Salum Manula, lakini pia huenda linaacha maswali kwamba ni kitu gani ambacho Aishi Salum Manula amekiweka. Kwanza tuende tukatazame hii clip ambayo Aishi Salum Manula Tanzania 1 akiwa anaonekana akiweka kitu hicho katika lango lake ama katika milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yes, hiyo ni clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Aishi Salum Manula akifanya jambo katika lango lake ama katika milingoti yake mitatu. Lakini jambo gani ambalo ameandika Eri Bugatti Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa kikosi cha Young Africans? Ni hiki hapa ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza amepost hiyo clip juu, lakini pia alichokiandika Haji Sunday Manara ni kwamba mdogo wangu kwa kadri ninavyomjua mimi na ungwana wake atakuwa alilazimishwa kufanya hivi. Nimekaa naye miaka 4 kule Manyonyo. Akaendelea kuandika Haji Sunday Manara, nimesafiri naye ndani na nje ya nchi. Akaendelea pia kuandika Eri Bugatti, hizi sio tabia zake na kuapa nitaapa. Kapewa na atakuwa kwa shinikizo kubwa, ndio maana akatupa vitu kwa shingo didia. Lakini akaendelea kumaliza kwa kuandika kwamba all in all bado ni kipa mkubwa na kipa namba 1 nchini. Ya jana ni malimwengu tu. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba NB na wewe mdogo wangu bana, kwa hiyo ulitegemea watu wote hao wasizoom. Akamtagi Aishi Salum Manula kwa kumtagi 28 Manula. Lakini hicho ndicho ambacho amekiandika Haji Sunday Manara kulingana na tukio ambalo linasambaa katika mitandao ya kijamii, katika clip ambayo inamuonyesha Aishi Salum Manula akielekea katika lango lake huku akitia kitu katika milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wengi wakahusisha na imani nyingi kweli kweli, lakini alichokiandika Haji Sunday Manara ni kwamba yeye anamjua sana Aishi Salum Manula, huenda atakuwa ameshinikizwa kwa kile ambacho amekifanya, kwa mujibu wa imani za watu mbalimbali ambao wanasema kwamba kwa mujibu wa imani za watu mbalimbali ambao wanaamini kwamba labda ni kitu cha kishirikina. Lakini pia kwa mujibu wa Haji Sunday Manara anasema atakuwa ameshinikizwa, lakini pia sio tabia ya Aishi Salum Manula. Napitia comment za waja mbalimbali ambao wamepita katika clip hii ya Aishi Salum Manula na Eri Bugatti. Huyu anaitwa Uncle Shamte ameandika kwamba ndio wanachojua wao tu na kuvua jezi wakishangilia kama mazichi. Hichi ndicho alichokiandika Uncle Shamte. Anaitwa Aduim from South, bila shaka akaandika kwamba na usikute hayo madudu kapewa na bibi Chaunabe, akaandika kitagi cha kucheka hapo.
Lakini pia napitia comment ya mwisho na ya tatu, huyo inaitwa Y, mbona ya upande wa pili hamjayaweka? Maana jana mpaka alimwagilia maji. Hizi ni komenti tatu ambazo nimepitia katika posti ile ambayo ameiposti Haji Sunday Manara muda mfupi uliopita kuhusiana na tukio la Aishi Salum Manula Tanzania 1 ambalo linaonekana akiweka kitu katika lango lake ama milingoti mitatu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na katika klipu ambayo unaitazama hapa, tukio hili linaonekana kwamba Aishi Salum Manula alilifanya katika kipindi cha pili cha mchezo ukiwa unaendelea, na waungwana wengi kwa mujibu wa comment ama maandiko ambayo yameandikwa ni kwamba walihusisha na imani za kishirikina. Na hii ndio posti ya Haji Sunday Manara Eri Bugatti akisema ya kwamba anamjua Aishi Salum Manula, lakini pia anasema huenda ameshinikizwa kufanya hivyo. Bila shaka na yeye huenda anawaza ya kwamba labda ni jambo la kishirikina, lakini taulo ndio lilikuwa linaonekana akiweka katika mkono wake wa kulia, lakini mkono wake wa kushoto anaonekana kama ameegemea hivi na akaangusha kitu, na watu wanasema kwamba huenda ni imani za kishirikina. Na mchezo huu mkubwa bwana uwaga unahusianishwa sana na imani za kishirikina. Lakini tukite hapo kambi na kusema ya kwamba hilo ndo ambalo lilitokea katika siku ya jana na waungwana wakaliona na kulizoom namna hii. Mimi ni Golden Boy James Sebo, tukutane muda na wakati mwingine, lakini cha msingi zaidi na kukumbusha kila siku usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bona TV. Kwa heri na uwe na wakati mwema.